Na mimi kunipa fursa hii leo hii nikaweza kuchangia kwenye hotuba hii. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo hii nikaweza kusimama kwenye baraza hili tukufu nikaweza kutekeleza majukumu yangu ambayo nimepewa na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake wa bajeti hii kwa unyenyekevu na busara kubwa na ufanisi zaidi na ukakamavu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja nimpongeze mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, mkuu wa wilaya Micheweni na mkuu wa wilaya ya Wete pamoja na afisa tawala na wakurugenzi wote wawili wa wilaya Micheweni na wilaya ya Wete. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu bajeti hii inagusa mambo mbalimbali na imeeleza kwa kina, hatuna haja ya kuharibu, ili tuiangalie bajeti hii tuweze kuchangia na kutoa maelekezo na ushauri kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwenye vikosi vya SMZ. Kwanza niwapongeze kwa kuweza kutaka kujenga kambi kwenye wilaya yetu ya Micheweni. Wameeleza kuwa watajenga kambi kwenye wilaya ya Micheweni, maeneo ya Micheweni ambapo ni muda mrefu sana, miaka mingi kwa kweli tukiwa hapa barazani huwa tunazungumzia kuhusu vikosi vya KVZ. Lakini leo hii kwenye bajeti hii tumeona limo kuwa watajenga kambi kwenye maeneo ya Micheweni Gomboni. Kama tunavyojua maeneo yale yalikuwa ni maeneo ya wananchi wa jimbo la Micheweni. Naiomba wizara wakae na wananchi kwenye eneo lile, kwa sababu wao wameshaanza kujenga nyumba ipo, lakini eneo lile pembeni zake kule kuna majumba ya wananchi. Naiomba wizara wakae na wananchi ili kuweza kuzungumza nao kwa kina ili wajue mbadala wake wa eneo lile. Mheshimiwa, ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, kwanza kinachohitajika ni hati miliki ya eneo lile. Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze kwa kuliona hili, lakini pia nende moja kwa moja hapo hapo ameeleza kuwa watajenga eneo la jengine ili kuweza kuimarisha zaidi vikosi vyetu viwe na maeneo ambayo wanaweza kukabiliana nao kwenye ulinzi na kuweza kukaa kwenye mahitaji yao kama nyumba. Lakini pia hapa sikuona kuna kikosi chetu kimoja kule maeneo ya mkoa wa Kaskazini Pemba, Mtambwe, kuna eneo la Sengenya. Kwa kweli ni muda mrefu sana nyumba zile zimeshachakaa, na kwa kweli hapa sikuona kwenye bajeti yako Mheshimiwa Waziri. Je, una mpango gani eneo la Sengenya na wao kuweza kujengewa nyumba ambazo ni za kisasa na wao waweze kukidhi haja kwenye mahitaji yao? Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye matokeo ya kijamii. Tunajua kwamba kwenye matokeo ya kijamii kuna tathmini mbalimbali ambazo zipo, lakini pia nende moja kwa moja kwenye vyeti vya kuzaliwa. Kama tunavyojua wananchi wengi huwa wanazalia hospitali na wengine wanazalia majumbani. Unapokwenda hospitali ukisha kujifungua unapewa kipande chako na unapeleka kwa mkuu wa wilaya ofisi ambazo zipo kwa mkuu wa wilaya. Lakini pia kuna wananchi wengine huwa wanazalia majumbani, huwa vile vipande hawavipati. Je, Mheshimiwa Waziri, una mpango gani kwa wananchi hawa ambao wanazalia majumbani kuweka mpango madhubuti kwa masheha ili wanapojifungua uende kwa masheha kuwe kuna vipande maalum ili kutoka navyo pale kuvipeleka kwa mkuu wa wilaya? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli hayo ninayosema ni usumbufu mkubwa kwa kina mama na wananchi kwa ujumla. Hili Mheshimiwa Waziri naamini utalichukua na utalifanyia kazi, kwa sababu kama Tunavyojua masheha wetu sasa hivi ni masuli kwa wananchi. Nije moja kwa moja, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa masheha, kwenye migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua kwamba juzi tu waliteuliwa masheha wapya, na nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua alipowateua masheha hawa, alipokwisha kuwaapisha tu aliwapa mafunzo na vigezo sahihi vya kuweza kufanya kazi zao za masheha. Nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia kwenye migogoro ya ardhi, kama tunavyojua migogoro ya ardhi kwenye wilaya yetu imo na haijamaliza, na humu wameeleza siku hadi siku, lakini masheha wanatakiwa wapewe taaluma ya kutosha. Kwa sababu gani? Mtu akiuza eneo lake anatakiwa kwanza sheha, yule mtu anatakaye kuuza kiwanja chake au eneo, sheha awe na uthibitisho wa lile eneo ni la yule mtu ambaye anataka kuuziwa. Na hili pia Mheshimiwa Waziri, masheha hawa wapate mafunzo, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo, masheha ni sababu kubwa ya migogoro ya ardhi kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa, kuna kesi nyingi tu za migogoro ya ardhi. Kuna wengine ni mayatima. Kwa kweli wanapokwenda kwenye ofisi zetu za mkuu wa wilaya, kwa sababu yatima yule au mwananchi yule hana mwega wa kuegemea, huwa haki yake huwa haipati kwa usahihi, anakuwa anasononeka na kwa kweli hajui ende wapi. Mheshimiwa Waziri, hili ni swali mojawapo la kuweza kulisimamia wewe pamoja na wakuu wako wa wilaya. Mheshimiwa, nende moja kwa moja kwenye eneo la masoko. Kama tunavyojua kwenye bajeti hii imeeleza masoko mengi ambayo yamejengwa kwenye mikoa yetu na wilaya zetu. Mimi nielekee Micheweni. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi Micheweni tuna eneo huru la Micheweni, tunategemea sana eneo lile la Micheweni, sasa hivi linakuwa hadi siku hadi siku. Huko nyuma, Mheshimiwa Waziri, kwa historia yangu nilionayo, wakati wa awamu ya Amani Karume, Mheshimiwa, palikuwa na soko Micheweni Center nyuma ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini wananchi kwa sababu ya kisiasa soko lile walilikataa, hawakuweza kulihamia. Lakini sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, na sisi senta yetu ya Micheweni tupate soko kubwa, kwa sababu watu wa Kiuyu, watu wa Maziwa Ng'ombe, watu wa Shumba ya mjini na shehia ya Chamboni na Kilindini, senta yao ni pale Micheweni, Mheshimiwa Waziri, na sisi tupate soko ambalo litatupa mahitaji ya kutosha na wananchi watakuwa hawauzi vitu nje au kwenye mitumba, na wao waweze kuwa na pahali ambapo wanaweza kujistiri ili kupata mapato kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nije moja kwa moja kwenye mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, kwenye bajeti yake. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, unatusikia? Wenzangu wamezungumza sana, kwa kweli bajeti ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kweli imepungua tofauti na kipindi cha nyuma, bajeti iliyopita. Mheshimiwa, na sababu zangu za kusema hivyo, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzetu, lazima tusimame na tutetee, na kama hatukumtetea yeye tutakuwa hatukumtendea haki, kwa sababu na yeye atakuwa na nguvu zaidi ya kuweza kufanya kazi. Kama tunavyoona juzi tu hapa tulisimama kuhusu kwenye madawa ya kulevya, yeye ndiye anayesimamia pamoja na mkuu wa wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete. Kama tunavyojua jiografia ya mkoa wa Kaskazini Pemba, ataelekea upande wa Mtambwe, atakuja Makangale, atakuja maeneo mengine, nayo anatakiwa apate mafuta na mahitaji ya kuweza kutekeleza majukumu yake, na fedha itakapokuwa imeongezeka ataweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, akiwa ni mwanamke shupavu na ni mwanamke ambaye ni mvumilivu wa kufanya kazi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, mie kwa heshima na taazima na kwa unyenyekevu zaidi nampongeza sana mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wake wawili wa wilaya kwa juhudi wanazozifanya za kazi zao, utekelezaji na umakini wa kazi zao.
Kwa kusimamia vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo machache naunga mkono hoja mimi na wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.